Okay? Data ndo ngoma yako sasa hivi inafanya vizuri sana. Yes. Kwa nini karibia ngoma zako zote umefanya na wasanii weusi? Kuna ngoma umefanya na Joe, kuna ngoma umefanya na Niki, lakini pia kuna ngoma umefanya na Jinako. Kwa nini weusi?
Kwa nini umemwacha Vanessa Mdee kwanza?
No, nimeanza na weusi then Vanessa itafuata.
Okay, ni hawa ni watu wa karibu sana kwangu, familia. Nikisema familia ni watu mnaokula pamoja, mnaishi pamoja, mnakunywa pamoja, mnashirikishana mambo mengi pamoja ya kifamilia zenu, like biological family, lakini this is a musical family ambayo inakuja sasa kuwa kama blood family, kwa sababu mnafika sehemu katika level za kufahamiana na kusapotiana, na we spend so much time together. Imekuwa ni rahisi mnapokuwa mkihang out pamoja, kufanya kazi pamoja, kwa sababu mnajuana mind zenu na jinsi gani vinavyofanya kazi. Lakini mbali na hayo, these are the people wamenitangulia. Mimi nimekuwa rafiki yao kwa muda, lakini hao wameshanitangulia, wana fan base kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama kwangu mimi niseme ni support kwa brand yangu, kwa sababu unapofanya na Niki, Niki ana mashabiki wake, Jinako ana mashabiki wake, Joe ana mashabiki wake. Unakusanya wale mashabiki, wanapata kumjua Damian Soul, then Damian Soul anakuwa kila siku, then staying on a one place kwa watu wale wale, audience ile ile, inakuwa sio kitu zuri kama mtu una ndoto. Kwa hiyo imekuwa hivyo, yani kama naona Damian Soul akiwa ana grow kuanzia kutoka one place to another place and one stage to another stage.
Leo tunakuja kushuhudia Wakazi anazindua album, lakini sasa hivi soko la album limekuwa kama likitrend hivi kwa sababu Diamond amezindua album, Vanessa amezindua album, Aika na Navy Kenzo wana album. Hii inakupa taswira gani ukiwa kama msanii wa muziki nchini Tanzania, hasa kwenye soko la album?
Sidhani kama ni kitu kipya, ni kwamba tu these are, hapana, niseme ni mainstream artist ndo alisimama.
Tulisimamaga lakini kuna kipindi.
There's some artists walikuwa wanatoa album lakini labda media zilikuwa haziwafuatilii. Sio album mbovu, album kali. Nakumbuka One Incredible alitoaga album yake. Haikupata sana hichi tunachokipata kwa kama wengine, lakini I understand, wakati na nyakati zinatofautiana, eras na wanamuziki, kila mtu ana zali lake, unajua, ana bahati yake. Kwa hiyo nadhani muemko ulioletwa na kama Navy Kenzo, kwa sababu wao ndio walijitoa kimasomaso, kwa sababu hawa ni mainstream artists, Vanessa Mdee kudare kwamba I want to do this, na ni mainstream artists ambao walikuwa wakitoa singles. Kwa hiyo imekuwa imeleta mwamko kwa sababu wako kwenye spotlight, kila mtu anaangalia, okay, Vanessa Mdee anafanya nini sasa hivi, unajua. So we thank God for Vanessa, we thank God for Navy Kenzo kwa kuleta mwamsho huo, lakini we thank God even for Wakazi kwa sababu tunaona Diamond Platnumz as well. Kwa hiyo wamekuwa mfano, kwa hiyo na sisi wengine wote tutafuata, na hivyo ndivyo tunataka, kwa sababu tunataka industry yetu iwe pale juu na artists wetu wawe pale juu katika album na kila kitu.
Asante dada.
Thank you.